Rudi tena kwenye simulizi ya ndoa, tukitazama kwa ujumla safari ambayo wahusika wamepitia katika episodi zilizopita. Tumeshuhudia mapenzi, furaha, migogoro, siri, kutokuaminiana, msamaha na maamuzi ambayo yamekuwa na athari kubwa kwa maisha ya wahusika. Kitu kinachofanya simulizi hii iwe ya kuvutia ni kwamba kila uamuzi una matukio yake. Wakati mwingine mtu anafanya jambo akifikiri anasaidia, lakini baadaye jambo hilo linageuka kuwa chanzo cha tatizo. Katika video hii tutakumbuka kwa ujumla mwelekeo wa hadithi, chambue tabia za wahusika, tuangalie kwa nini migogoro imekuwa ikitokea na pia tujifunze mambo muhimu kuhusu maisha ya ndoa. Kabla hatujaendelea, kama umependa video kama hizi, bonyeza like, subscribe na washa kengele ya arifa. Sasa bila kupoteza muda tuanze. Sehemu ya kwanza, mwanzo wa migogoro. Katika safari ya hadithi tunaona kwamba ndoa na mahusiano ya wahusika yamekuwa yakipitia vipindi tofauti. Mwanzoni mambo yanaweza kuonekana kuwa mazuri, watu wanaaminiana, wana mipango na wanaamini kwamba upendo wao utaendelea bila matatizo. Lakini maisha yanapobadilika, changamoto huanza kujitokeza. Tatizo la kwanza linaweza kuwa kutokuelewana. Mtu mmoja anasema jambo, mwingine analielewa tofauti. Badala ya kukaa chini na kuzungumza, kila mmoja anaendelea na hisia zake. Hapo ndipo tatizo dogo linapoanza kuwa kubwa. Jambo hili linatufundisha kwamba katika ndoa tatizo si lazima liwe kubwa ili kuleta migogoro. Wakati mwingine ukosefu wa mawasiliano ndio tatizo kubwa zaidi. Sehemu ya pili, upendo unapokutana na changamoto. Upendo ni mzuri wakati kila kitu kiko sawa, lakini upendo wa kweli huonekana zaidi wakati watu wanapokutana na matatizo. Wahusika wamekuwa wakikabiliana na hali zinazofanya waulize kama bado wanaweza kuaminiana na kuendelea pamoja. Hapo ndipo tunaona tofauti kati ya kumpenda mtu na kujua jinsi ya kuishi naye. Unaweza kumpenda mtu lakini kushindwa kumsikiliza. Unaweza kupenda mtu lakini ukawa na hasira. Unaweza kupenda mtu lakini kuficha jambo ambayo baadaye limuumiza. Kwa hiyo upendo unahitaji vitendo, unahitaji heshima, ukweli na uvumilivu. Sehemu ya tatu, siri na kutokuaminiana. Moja ya mambo yanaweza kuleta matatizo mkubwa katika mahusiano na siri. Mtu anapoficha jambo anaweza kufikiri kwamba analinda uhusiano, lakini siri inapogunduliwa mara nyingi maumivu huwa makubwa zaidi. Tatizo si jambo lenyewe tu, bali ni ukweli kwamba mtu mwingine anaweza kuhisi kwamba umedanganywa. Ndiyo maana uaminifu ni muhimu sana. Kama kuna tatizo, ni bora kulizungumza kwa wakati kuliko kulificha mpaka liwe kubwa. Katika maisha ya ndoa, ukweli unaweza kuumiza kwa muda mfupi, lakini uongo unaweza Kuharibu uaminifu kwa muda mrefu. Sehemu ya nne: watu wa nje. Jambo lingine tunaloweza kujifunza ni kuhusu nafasi ya watu wa nje katika ndoa. Ndugu, marafiki na watu wa karibu wanaweza kutoa ushauri mazuri, lakini si kila ushauri unapaswa kufuatwa. Wakati wengine mtu unaweza kuingilia uhusiano wa watu wawili bila kujua historia yote. Anaweza kusikia upande mmoja na kutoa hukumu bila kusikiliza upande mwingine. Ndiyo maana wahusika wanapaswa kuwa makini. Usikubali mtu mwingine ufanye maamuzi ya ndoa yako kwa niaba yako. Sikiliza ushauri lakini tumia busara kabla ya kuamua. Sehemu ya tano: maamuzi yenye matokeo. Katika simulizi kama hii, jambo muhimu ni kwamba kila uamuzi una matokeo. Mhusika unaweza kuamua kusema uongo ili kujilinda. Mwingine unaweza kuamua kukaa kimya kwa sababu naogopa ugomvi. Mingine inaweza kuamua kuondoka kwa sababu imechoka. Lakini kila uamuzi huo ina hatari. Ndiyo maana kabla ya kufanya jambo kubwa ni muhimu kujiuliza: Kitenda hivi nini kinaweza kutokea baadaye? Hili ni somo muhimu sana katika maisha. Usifanye uamuzi mkubwa wakati wa hasira bila kufikiria, sikiliza na kisha uamue. Sehemu ya sita: msamaha. Msamaha ni sehemu nyingine muhimu ya safari ya wahusika. Kusamehe si kusahau kila kitu kilichotokea. Kusamehe ni kuamua kwamba hutaki kuendelea kuishi ukiwa umefungwa na uaminifu ya zamani. Lakini pia msamaha unahitaji mabadiliko. Kama mtu unaomba msamaha lakini unaendelea kurudia kosa lile, uaminifu huwezi kujengwa kwa urahisi. Kwa hiyo msamaha unatakiwa kwamba pamoja na vitendo. Sehemu ya saba: wahusika na tabia zao. Mhusika unafanya makosa. Mhusika huyu anatufundisha kwamba mwanadamu unaweza kukosea, lakini muhimu zaidi ni kile anachofanya baada ya kugundua kosa lake. Je, anakubali? Je, anaomba msamaha? Je, anabadilika? Haya ndiyo yanaonyesha tabia yake. Mhusika anayesalitiwa au kuaminishwa. Mhusika huyu anatukumbusha kwamba uaminifu yanaweza kumfanya mtu afanye uamuzi ya haraka, lakini kabla ya kuhukumu ni muhimu kutafuta ukweli. Ndugu na marafiki. Wahusika hawa wanaonyesha nguvu ya ushawishi wa watu wa karibu. Ushauri wao unaweza kuwa msaada, lakini pia unaweza kuwa chanzo cha migogoro. Sehemu ya nane. Tunategemea lakini katika mwendelezo tunapoangalia mwelekeo wa hadithi, maswali mengi yanaweza kujitokeza. Je, wahusika wataweza kurejesha uaminifu? Je, wale walikosea wataweza kubadilika? Je, siri zilizofichwa tuendelea kujitokeza? Je, mapenzi watashinda migogoro? Na muhimu zaidi, je, wahusika watajifunza kutokana na makosa yao ya zamani? Haya ndiyo yanafanya mwendelezo wa simulizi uwe wa kuvutia.
Asante sana kwa kutazama, kwa kuendelea kutuunga mkono. Tunaonana kwenye video inayofuata. Kwa heri na Mungu wabariki.